Unemployed, no money, a new wife.
Ni sehemu ya saba ya simulizi za Mzee Madiba. Karibu tena. Simulizi hizi ni mahususi zikilenga maisha ya kiongozi wa zamani wa Afrika ya Kusini, hayati Nelson Mandela. Mwandishi wa simulizi hii ni ndugu Majid Mjengwa. Mtayarishaji na msimulizi wako ni mimi Eric Pasco Jr. Karibu tusonge kwa pamoja kwa mara nyingine tena.
I know that this is because I am the product of the people of South Africa.
Mandela anasimulia juu ya kikao chake na Kenneth Kaunda akiwa pamoja na rais wa ANC Bwana Oliver Tambo. Wakati huo Kaunda alikuwa ni rais wa chama cha kupigania uhuru cha Rhodesia Kaskazini ambayo kwa sasa ni Zambia. Chama alichokiongoza Kaunda kiliitwa UNIP, yani United National Independence Party of Northern Rhodesia. Na Kaunda, kama ilivyokuwa kwa baadhi ya viongozi wa Afrika na vyama vya ukombozi vya wakati huo, hakupendelea sana matumizi ya silaha katika kudai uhuru. Kama ilivyokuwa kwa Julius Nyerere, Kaunda naye alihofia hali ya kukosekana kwa muungano baina ya vyama vinavyopigania uhuru wa Afrika ya Kusini. Naye Kaunda, kama ilivyokuwa kwa Nyerere, alishauri ANC subiri hadi kiongozi wa PAC Bwana Robert Sobukwe atoke gerezani, ndipo hapo ANC na PAC waunganishe vikosi vyao. Msimamo ule wa Kaunda ulimdhihirishia Mandela ukweli kuwa chama cha PAC walifanikiwa sana kusambaza sumu dhidi ya chama cha ANC kwa viongozi wengi wa Kiafrika. Maana Kaunda alimwambia wazi Mandela kuwa ana mashaka na ushiriki wa ANC na chama cha kikomunisti cha Afrika ya Kusini. Mandela alipojitahidi kuweka mezani hoja kuwa chama cha UNIP cha Kaunda kilipotoshwa na chama cha PAC kuhusiana na chama cha ANC, Kaunda aliweka mkono begani mwa Mandela na kumwambia kuwa kuendelea kumshawishi kuhusiana na suala hilo ni sawa na kupeleka makaa jijini Newcastle ambako ndiko yanakochimbwa. Hata hivyo, Kaunda alimthibitishia Mandela kuwa anaiunga mkono ANC na rais wake Chief Albert Luthuli. Isipokuwa kuhusiana na suala hilo, yeye kama Kaunda hakuwa na maamuzi ya peke yake. Kaunda akawashauri Mandela na Tambo wakamwone Bwana Simon Kapwepwe ambaye ni makamu wa rais wa chama cha UNIP. Mandela akamwomba Oliver Tambo wawe pamoja kwenye mazungumzo na Kapwepwe siku ya pili yake, lakini Oliver Tambo akasita kwa kutamka kuwa amuone Kapwepwe akiwa peke yake na kuwa angeweza kumwambia kila kitu. Mandela anasimulia kuwa alitumia siku nzima kuzungumza na Kapwepwe. Ndipo hapo Mandela akafahamu zaidi ya hofu iliyopo kwa baadhi ya viongozi wa Afrika juu ya ANC. Kapwepwe alimwambia Mandela kuwa ana taarifa kutoka PAC kuwa chama cha ANC kinashirikiana na chama cha kikomunisti na kuwa hata dhana ya Umkhonto we Sizwe yenye maana ya mkuki wa nchi ni zao la kifikra ya chama cha kikomunisti cha Liberal Party, na kwamba wazo zima ni kuwafanya Afrika weusi kuwa chambo kwenye mapigano. Mawazo haya ya Kapwepwe yalimshangaza sana Mandela na kwamba hakuweza kuamini ni kwa namna gani na kwa akili za kawaida tu Kapwepwe ameshindwa kubaini kuwa ni tuhuma zisizo na msingi dhidi ya chama cha ANC, kwamba ni tuhuma za uongo. Maana inafahamika kila mahali kuwa chama cha kikomunisti ni chama cha kiliberali, kwamba hawezi kukaa meza moja na kucheza karata. Mandela akamalizia kwa kumwelezea Kapwepwe juu ya yeye Mandela kusikitishwa kwake na PAC kwa kusambaza uongo huo. Mwisho wa siku Mandela akafanikiwa kumbadilisha Kapwepwe kimsimamo, na Kapwepwe akamwahidi Mandela kuwa yeye mwenyewe Kapwepwe angeitisha mkutano kuitetea hoja ya ANC, na Kapwepwe akafanya hivyo kama alivyoahidi. Mandela akaondoka Addis Ababa akiwa amepata mafanikio makubwa, na safari yake kwa mataifa ya Afrika ikamfikisha Misri na hata Sierra Leone kwa kutaja nchi chache tu. Je, nini kitatokea katika sehemu ya 8 ya simulizi hii? Usikose sehemu ya 8 ya simulizi hii za Mzee Madiba. Mwandishi wa simulizi hii ni ndugu Majid Mjengwa. Mtayarishaji na msimulizi wako ni mimi Eric Pasco Jr. Asante kwa kujumuika nasi.